Kushuka na sogea mbele, kushuka na sogea mbele.
Pokea, pokea.
Sogea mbele.
Kwani wengine chukueni mataji yako ndani hapo mbele.
Kushuka na sogea mbele, kushuka na sogea mbele.
Pokea, pokea.
Sogea mbele.
Kwani wengine chukueni mataji yako ndani hapo mbele.
Kushuka na sogea mbele, kushuka na sogea mbele.
Pokea, pokea.
Sogea mbele.
Kwani wengine chukueni mataji yako ndani hapo mbele.
Kushuka na sogea mbele, kushuka na sogea mbele.
Pokea, pokea.
Sogea mbele.
Kwani wengine chukueni mataji yako ndani hapo mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ifuatayo ni wasifu wa marehemu Laidanus Vita Kitundu. Alizaliwa tarehe 4 Aprili mwaka 1997. Ni mtoto wa pili wa Bwana Vitalis na Bibi Elizabeth Paulo. Katika familia ya watoto wanne, marehemu amewaacha wadogo zake Stella na Aledi. Elimu. Marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Muungano Temeke. Hakufanikiwa kujiendeleza kimasomo, ila alijiendeleza kipaji chake cha uchezaji muziki, dancer. Kazi. Alianzia katika kikundi cha Anderson na baadaye kujiunga katika kikundi cha Best Friend chini ya Msami, na baadaye kufanikiwa kujiunga na kundi la Tanzania House of Talent THT pamoja na Wanaman Gang iliyopo chini ya msanii Chino Kid. Kupitia kipaji chake cha kucheza, marehemu Laidanus alifanikiwa kufanya kazi moja kwa moja na wasanii mbalimbali wakiwemo Sumali, Mataluma, Young Dee, Bob Junior, Vanessa Mdee, Makomando, Rich Mavoko pamoja na Chino Kid. Mnamo mwaka 2020 marehemu alifanikiwa kushiriki katika mashindano ya Kinondoni Dance Competition na kufanikiwa kushinda na kuchukuliwa na director Lea Mwenda Mseke aka Lamata na kupata nafasi ya kuigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali kwa uhusika wa Kitundu, na hapo ndipo safari yake ya uigizaji ilipoanzia. Kupitia kipaji chake cha kuigiza na kucheza, marehemu alibahatika kufanya kazi na waigizaji mbalimbali wakiwemo msanii maarufu kutoka nchini South Africa kama Sho Madjozi na mwigizaji nguli kutoka katika tamthilia ya Isidingo Mzee Lituri Dilamin, pamoja na wengine kutoka ndani na nje ya Tanzania. Maradhi na kifo. Mwishoni mwa mwaka 2024 marehemu alipata changamoto ya kifua na vidonda vya tumbo vilivyompelekea katika kushindwa kuendelea na kazi zake Za kila siku na kupumzika kwa muda katika sanaa ili kuweza kujiuguza, na kwa msaada wa hospitali ya Kairuki marehemu alipata ahueni. Mwaka 2025 marehemu alipata nafuu na kurudi katika kazi zake, lakini mnamo tarehe 21 mwezi wa 6 marehemu alizidiwa ghafla na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Temeke kwa ajili ya kupata huduma za matibabu. Lakini mnamo tarehe 24 mwezi wa Juni majira ya saa 12 jioni marehemu alitutoka. Shukrani. Shukrani za kipekee ziwaendee Kairuki Hospital kwa matibabu ya mpendwa wetu kwa awamu ya kwanza. Pia shukrani ziwaendee Temeke Hospitali kwa kumpambania mpendwa wetu mpaka umauti ulipomkuta. Shukrani ziwafikie wadau mbalimbali wa tasnia ya sanaa, ndugu jamaa na marafiki, bila kusahau serikali yetu tukufu kwa kushirikiana nasi toka ugonjwa hadi kifo cha mpendwa wetu. Tunawashukuru wote mliotukimbilia na kuja kutufariji kwa hali na mali. Mungu awabariki wote. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Asante.
Kushuka na sogea mbele, kushuka na sogea mbele.
Pokea. Sogea mbele. Chukueni wengine, chukueni mataji yako ndani hapo meza.
Kushuka na sogea mbele, kushuka na sogea mbele.
Pokea.
Sogea mbele.
Chukueni wengine, chukueni mataji yako ndani hapo meza.
Kushuka na sogea mbele, kushuka na sogea mbele.
Pokea. Chukueni wengine, chukueni mataji yako ndani hapo meza.
Kushuka na sogea mbele, kushuka na sogea mbele.
Pokea.
Sogea mbele.
Chukueni wengine, chukueni mataji yako ndani hapo meza.